Zile harakati za kupenya vichochoroni, mtaa kwa mtaa na matukio ya Kiswahili kabisa. Ukuta nyumba na choo katikati ya kamba yenye nguo za baba mwenye nyumba, varangati la mchiriku mtaa wa pili. Tuna majina yetu wenyewe. Kumekucha, kumekucha. Dadaz na Kitaa.
Ni siku nyingine tena Mwananchi Digital tumekuja maeneo ya Ukonga Mongolandege. Tumekuja kuzungumza na wakazi wa maeneo haya. Wamepata tukio la kubomokewa kwa nyumba zaidi ya 15 Oktoba 13 mwaka 2020. Lakini unataka kujua nini ambacho kimetokea maeneo haya? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua tukio zima.
Mi kwa jina naitwa Max Skawa, ni mkazi wa hapa mtaa wa Mpera, maeneo ya Mongolandege. Tukio hili la mafuriko lilitokea tarehe 13 mwezi wa 10. Na tukio hili lilitokea mnamo mida ya saa 4 asubuhi. Kulikuwa na mvua kubwa ambayo ilinyesha kuanzia mida ya saa 4 mpaka saa 12. Na kusema ukweli, kila mtu alishangaa kutokana na hali ya mto ilivyokuwa, kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea kwamba mto utatoka sehemu yake na kuja sehemu ya makazi ya watu, na ndipo yalipotokea haya mafuriko. Tulijitahidi kwa kila njia, kwa kila hali kutaka kujiokoa wenyewe kutokana na hilo balaa la maji, na tulifanikiwa kwa kiasi chake, lakini kusema ukweli kila mtu alishangaa kutokana na hiyo hali iliyokuwepo hapo.
Umesema ni tukio la mvua ambalo lilisababisha kutokea kwa kitu ambacho kimetokea. Labda kabla ya mafuriko haya kutokea, kipindi cha nyuma hayakuwahi kuonyesha dalili zozote kwamba kuna kipindi itafikia stage ya kuleta maafa haya yaliyotokea juzi kati?
Kusema ukweli hakuna, kwa sababu miaka yote kipindi tuko hapa mvua ikinyesha itanyesha inyeshavyo, lakini haikuwahi kuonyesha dalili yoyote. Mara nyingi mto hufuata njia yake, lakini sasa kwa njia hii ya sasa hivi mpaka kila mtu anashangaa, kwa sababu miaka yote inanyesha inapita kule kule yanakopitaga, lakini safari hii yameamua kubadilisha njia na kuja huku kwenye makazi ya watu.
Labda ni tukio hili limewaathiri kivipi nyie na ni watu wangapi ambao mmeathirika na tukio hili la mafuriko?
Kusema kweli limetuathiri sehemu kubwa sana, sehemu kubwa mno. Na watu tulioathirika hapa tuko zaidi ya watu 15. Zaidi ya watu 15 ambao makazi yetu yote yamepotea.
Turudi nyuma kidogo, wakati tukio linatokea, labda mlifanikiwa kuokoa kitu chochote au ndo baada ya mvua kutokea hamkufanikiwa kupata kitu chochote?
Unajua huu mto jinsi ulivyoanza kuhama kwenye njia yake ya kila siku kuja huku kwenye makazi, baadhi ya watu tulianza kushtuka. Kwa maana kulikuwa na nyumba moja ya ambayo ni ya jirani yetu, jirani yangu hapa ya kwanza kabisa. Ilivyoanza tu kulika ile nyumba, tukajaribu kuanza kutoa vitu vile ambavyo vinaweza kutoka kwa haraka. Lakini tukaona nao muda ukawa mchache kwetu, ila muda ukawa mwingi sana kwenye maji, na baadhi ya vitu viliondoka na maji. Ndio.
Kwa hiyo haukufanikiwa kuokoa kitu chochote?
Kuna baadhi ya vitu vilitoka, kusema ukweli. Kuna baadhi ya vitu vilitoka, vile vyepesi vya kutoka ndani ya nyumba vilitoka. Lakini vile ambavyo vilivyokuwa vizito, na unajua kuna wengine tulikuwa tuna familia. Sasa mwanamke akishika hiki, mtoto anaweza akalia. Sasa tulichokuwa tunakifanya, tunaweza tutoe vile vitu vya haraka, tutoe mtoto tupeleke kwa jirani. Hivyo maana majirani hao hapo wenzetu ndio waliotusaidia kukaa na hivyo vitu vyetu ambavyo tuliweza kuvitoa.
Wewe ni baba mwenye familia, labda ni familia yako ni ya watu wangapi na kwa sasa hivi familia yako iko wapi?
Mimi ni baba familia ya watoto wawili na watoto wangu wako chini ya umri ya miaka 5. Na mmoja miaka 5, mmoja na miaka 2.
Na mimi sasa hivi nakaa hapo juu kwa niseme ni kama babangu mdogo au babangu mkubwa ndo aliweza kunisaidia kunihifadhi pale kwake. Ndio.
Una kitu gani labda cha kuiambia serikali kwa kitu ambacho kimetokea?
Kiukweli yani swala ambalo mimi naweza kusema kwa serikali, tunaamini serikali yetu ni serikali ambayo inaweza kufanya jambo lolote zuri kwa wananchi wake. Tunaomba serikali itusaidie, japo kutusaidia kwa jambo lolote lile ambalo serikali itaweza kutusaidia, ikiwepo labda sijui niseme labda kiwanja au nini, chochote ambacho serikali inaweza kutusaidia tukaweza kustilika zaidi. Maana kwa sasa tunapoishi, yani kwa asilimia kubwa wote tuliotoka hapa tunakoishi tunaishi kwa watu, tumehifadhiwa, na huwezi jua aliyekuhifadhi atakwambia nini, lakini tumehifadhiwa. Yani serikali ijue kwamba sisi tumehifadhiwa na tunahitaji misaada, kwa sababu kuna muda walikuja Red Cross wakawa wanakuja mara kwa mara, lakini hakuna chochote kilichoendelea mpaka siku wanaondoka. Ndio, lakini sasa tunaomba kweli serikali tusaidie.
Mafuriko yaliyotokea Oktoba 13 na kilio kikubwa cha wakazi hawa, zaidi ya watu 15 wamepotelewa na nyumba yao, lakini kikubwa ni kuiomba serikali iweze kuwasaidia. Kwa sasa hawana sehemu za kuishi. Asilimia kubwa ya wakazi hawa wanaishi kwenye nyumba za ndugu zao na wengine marafiki zao. Lakini nini kikubwa cha kuwasaidia wewe mtazamaji? Kwa hiyo kikubwa ambacho wanaomba wao ni serikali kuweza kuwatazama kwa jicho la pili kwa kuwasaidia chochote, aidha ni kiwanja au kwa namna yoyote. Mimi ni Elizabeth Joakim kutoka maeneo haya ya Mongolandege.